Amejigeuza akiwa amekasirika na kumwambia huyo mtu ambao anasema ya kwamba mama yake anamletea tatizo, mama yake anamletea shida, mama yake hawezi kumwona. Akamwambia, alwalidu fi awsati abwabil janna fa in shi'tu fa'ati dhalika babun au imsikhu au kama jaa. Wazazi siku ya kiyama watasimamishwa mbele ya mlango wa peponi, kisha hawezi kuingia mtoto ila atoe ruksa mama mzazi, aseme ya kwamba haya, fulani utaingia, fulani hautaingia. Lakini ya kuwa wazazi wawili watasimamishwa mbele ya pepo, mlango wa pepo. Aljannatu tahta aqdamil ummahat, hakika ya pepo zetu ziko katika nyayo za mama zetu wazazi. Irzimha fa innal jannata tahta qadamiha, tushikamane na wazazi wetu, tuwatii wazazi wetu, tuwafanyie kile wanachokitaka, kwa sababu ya kuwa kama saa hii sisi kupata pesa tunagombana, tunafanya vitu vingi ili kupata mali. Na kwa nini tusigombane kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na iko karibu nasi na sio mbali, na haiko mbali na sisi, iko mbali na kila siku tunaiona hiyo pepo, ama hiyo funguo iko katika chini ya mguu wa mama zetu. Lakini ingetokea ya kwamba mtu angesema katika chini ya mama yako amekalia almasi, na hiyo almasi inagharimu pesa kubwa kabisa. Ukipata inawezekana wewe uwe tajiri. Tungefanya kila kitu, kuwaoshea wazazi miguu, kuwafanyia kila wao wanayokitaka, ili wasimame sehemu hiyo nasi tupate kila hiyo almasi.